Ni Jambo TV kutoka hapa jijini Arusha. Tunaripoti tukio la kijana mmoja aitwaye Mwita Juma mwenye umri wa miaka 30 kufariki kwa ajali ya kugongwa na cruiser. Inasemekana kwamba tarehe 19 mwezi huu wa 10 marehemu Mwita Juma alitokea nyumbani kwake akielekea mjini katika shughuli zake za kila siku. Kinachoumiza na kusikitisha, marehemu Mwita ameacha mjane ambaye alifunga naye ndoa tarehe 6 mwezi huu wa 10. Ndoa hiyo hadi Mwita anafariki ina wiki 2 tu. Jambo TV tumefika eneo la tukio na kuzungumza na ndugu jamaa na marafiki wakielezea tukio hili kwa undani.
Naitwa Esther Raphael Maswi. Ni mama wa kijana aliyepata ajali akafariki. Kwa uchache nilikuwa nikiwa kanisani siku ya Jumamosi, alinipigia simu baada ya kupata hiyo ajali. Akaniambia, mama uko wapi? Nikamwambia mimi niko kanisani. Ndo akaniambia njoo hapa Mount Meru mamangu, nimepata ajali, njoo. Mimi nikamwambia haya. Nikatoka nikachukua bajaji nikaenda mpaka Mount Meru, nikamkuta ameshaingizwa pale mapokezi wanamshughulikia. Sasa alipokuwa pale mapokezi, kumaliza wakampeleka kumsafisha vile vidonda. Kwa vile alikuwa amepoteza damu nyingi, wao wakasema ngoja tumweke hapa ICU kwa uangalizi zaidi. Kwa hiyo tangu pale mpaka anafariki ndio hivyo. Alivuja damu nyingi sana, lakini damu aliongezewa. Pale alipovuja zile damu akasema anahitaji kutolewa damu. Alafu wakasema na itakapohitajika kutolewa damu tutaambia, lakini pale pale walimuongeza damu chupa 4. Sasa ilipelekea kuvuja damu zile nyingi, na ile damu alivyoongezewa ikawa haiendi, mishipa sijui ilikuwaje, sijui imesinyaa, na pressure ikawa iko chini, na ubongo ukawa anasema makosa oxygen. Nilipofika pale hospitali sikuongea neno lolote kwa sababu tayari walikuwa walishamuingiza kule ndani, akawa hairuhusiwi tena hata kupokea simu. Kwa hiyo sikuongea naye chochote mpaka hapo anafariki.
Alikuwa ni kijana wako?
Yule na mtoto ni kijana wangu wa kwanza. Alafu pia alikuwa ni mtumishi wa serikali na wala alikuwa kwamba ana matukio mabaya, hapana. Hata siku ya Jumamosi walitoka kanisani na mke wake. Walipotoka kanisani, jinsi mke amenielezea, anasema alipigiwa simu na mdogo wake ambaye ni mtoto wa shemeji yangu yuko Mwanza, kwamba kuna mtoto wa shemeji yangu huyo mmoja wa binti alikuwa anasomea hapo Mwanga, alikuwa anakaa hapa kwangu, na babake huyo mtoto na huyo mume wangu ni mtu na kakake, baba mkubwa baba mdogo. Kwa hiyo akamwambia naomba unichukulie cheti unitumie kwa haya magari yanayoondoka jioni, ili nikipokea huko asubuhi huyo binti anatakiwa kwenda chuo yeye. Kwa hiyo ndio alikuwa anatoka kwenda kuchukua sasa hicho cheti. Kwa hiyo katika kutoka hata hajafika hata akakichukue, ndio akapata hiyo ajali hapo. Alifunga ndoa tarehe 6 mwezi huu huu siku ya Jumapili. Kwa hiyo mpaka mauti nampata na wiki 2 tu kwa ndoa yake, ambayo Jumapili ndio alikuwa anafunga wiki 2. Sisi tunazika kesho. Kwa hiyo akitaka kufika kama ni wako karibu wa huko Arusha hii hii, na wakija wanakuja mpaka hapo Arusha School. Wakishafika hapo hawatapotea. Wengine wakipita wakitokea njia ya Arusha Day huko, maana hii hapa tumepakana na hii shule ya sekondari. Kwa hiyo akishafika hapo geti ya Arusha Day kuna njia hiyo pembeni hapo inapanda mpaka hapa nyumbani. Alikuwa anaitwa Mwita Juma Maswi. Na miaka 30.
Kwa jina naitwa Miriam Manase. Ni kama jirani yangu na ni ndugu yangu. Mtoto ni wa kwetu, amezaliwa hapa Arusha School. Kijana alikuwa ni mchapakazi mzuri na alikuwa ni mtu wa dini, anapenda dini.
Kijana alikuwa ni mwalimu kutoka Lemara. Kijana amekulia Arusha School, kaenda kwa chuo akamaliza, amepata ajira na miaka kama 3 tu. Ndio. Na alikuwa anapenda mpira. Alikuwa ni mwalimu Lemara. Tukio liliniumiza niliposikia kwamba Mwita amefariki. Kapigiwa simu na watoto wangu. Dar kaniambia, mama, kuna tukio gani Arusha? Nikamwambia sikia taarifa yoyote. Akaniambia mama, Mwita amefariki. Maana ilikuwa ni usiku, mimi na Kangusera. Kajipa moyo kidogo, nikakaa tena, mwingine kanipigia simu kaniambia mama, Mwita amefariki. Nifanyaje Mwita? Ananiambia Mwita amefariki. Amepata ajali Jumamosi. Kwa muda wa saa 9, saa 10 Mwita akafariki Jumapili. Tukio liliniumiza. Nimeshiriki kwenye harusi. Tumefunga ndoa kuanzia kanisani tukamaliza. Tukaenda kwenye harusi. Tumemaliza harusi usiku. Nimekuja mimi nimelala hapa, asubuhi ndio nikaondoka nikaenda kwangu. Sisi tunamshukuru Mungu, tunamwombea kwa Mungu. Tunamwombea Mungu kwamba yeye ajipe moyo, atashinda, kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu, anafariji wajane. Kwa sababu yeye pia ni bado binti mdogo, ila atulie tu, Mungu kama inapendeza basi atampa mume mwingine.
Mimi naitwa Alex Rafael Maswi, ni kaka mkubwa wa marehemu Mwita Rafael Maswi. Mwita alipata ajali maeneo ya Mushono, eneo linaloitwa Masai Camp siku ya Jumamosi. Kwa hiyo alikuwa anaendesha pikipiki, kwa bahati mbaya akagongwa na gari aina ya Cruiser. Hivyo aliweza kuumia, mguu wake ulivunjika mara tatu. Basi akakimbizwa katika hospitali ya Mount Meru. Alikaa pale, madaktari wakampambania mpaka siku ya Jumapili alifariki.
Alikuwa anatoka wapi siku hiyo na aliumia maeneo gani?
Alikuwa anatokea Mushono akielekea mjini, na kwamba alikuwa anaenda mjini kwenye shughuli zake mbalimbali, kwa pamoja na kuangalia mpira wa Simba na Yanga. Kwa ndo kabla hajafika ndo ajali hiyo ikatokea.
Na Mwita yeye alikuwa anajishughulisha na nini?
Mwita yeye ni mwalimu anafundisha katika shule ya msingi Lemara. Yeye aligongwa na huyu driver cruiser alikuwa na overtake, kuna gari alikuwa na overtake. Kwa nadhani katika kukwepa ndo akakutana na Mwita akiwa anaendesha pikipiki, ndo akamgonga. Alifanikiwa kukamatwa, kwa amepelekwa katika kituo cha polisi, ndio alifikishwa kituo cha polisi. Kwa hiyo yupo, ila kwa sasa hivi yuko huru kwa dhamana. Mwita alifunga ndoa tarehe 6 nadhani, ndio. Ameacha mke mmoja, hawajabahatika kupata mtoto. Mwita ni mtu mpole, msikivu, anaongea na watu vizuri, alikuwa anaongea na watu vizuri. Hatujai kuona yani madharau, ni mtu ambaye hana madharau ya aina yoyote ile. Ndio ninavyomuelewa Mwita, maana ni mdogo wangu kabisa. Ndoa ina kama siku 14 kasoro wiki mbili zilikuwa hazijafika 14.
Sababu siku ya Jumapili ndio ilikuwa tuvunje kamati ya maandalizi ya harusi ile. Kwa hiyo kabla Jumapili haijafika ndio hivyo alipata ajali hiyo Jumamosi. Mke wake kweli kwa kweli muda mwingi ni analia. Yaani hayuko katika hali nzuri, lakini kiafya yuko vizuri, lakini bado kimoyo bado hayuko katika hali nzuri. Mwita mazishi yake yeye ataenda atazikwa Kisongo katika makaburi ya kanisa la Wainjilisti wa Sabato. Ataagwa katika kanisa la Wainjilisti wa Sabato lilioko Unga Limited hapa Kigongoni. Kwa hiyo taratibu kwamba mwili utachukuliwa kutoka katika hospitali ya Mount Meru utapelekwa nyumbani kwake Lemara. Wakati wa waombolezaji wenyewe watakuwa moja kwa moja wameenda kanisani, ndio utaratibu utafanyika pale.
Mimi naitwa Yusufu Marwa Mwita, ni baba yake mdogo na marehemu. Mimi na Kamerani, baada ya kupata tukio la kwamba Mwita amefariki, limetusikitisha sana kama familia, kwa sababu ni muda mfupi ambako tumekuja kwenye sherehe yake ambayo ilikuwa tarehe 6 mwezi wa 10 2024. Amemaliza tu wiki 2 kwenye ndoa na ni kijana wa kakaangu mkubwa katika huyu mama, na kijana wa kwanza huwa ndio lango la familia. Kwa hiyo ni jambo la kusikitisha sana katika msiba huu ambako umetuhuzunisha sana. Tuko kwenye masikitiko makubwa, lakini hatuna namna yote. Tunaamua kumwachia Mungu kwa sababu ni vitu ambavyo viko juu ya uwezo wetu. Hatuna namna yote ya kuzuia isipokuwa tunamwachia Mungu ashughulike na hiyo tatizo. Sisi kulingana na taratibu zilivyobadilika kwa sasa, sisi kama Wakurya, mila yetu na desturi yetu, kiasi kwamba mtu anapofiwa na mume akabaki, huwa tunachagua kwenye familia moja kijana wa familia anakaa naye, anamtunza na atazaa watoto watakuwa, lakini wataitiwa kwa jina la marehemu. Ndivyo tunavyofanyaga sasa, kulingana basi na utaratibu na dunia inavyobadilika, itabidi sasa tukae kama familia tujue kwamba huyu mjane tutamleaje ili tumsaidie, kwa sababu ni mjane ambaye sasa anaenda kubaki hana mme na anabaki hana namna yote. Sasa itabidi sisi kama familia tukae naye tumjenge, ili sasa asije akaumia sana. Tutamjenga kifikira na kadiri itakavyowezekana tutakuwa naye pamoja. Maana taratibu zetu kiasi kwamba mtu akishaolewa huwa ameolewa, hawezi akaondoka tena kwenda sehemu nyingine. Itabidi sasa sisi kama familia tukae tujue kwamba huyu tutamsaidiaje, nani atabaki naye. Tutashauriana naye kama akiamua, hatuwezi tukambana kwamba tusimpe, tutampa uhuru. Kama akiamua kuona kwamba sasa, na sisi tutaangalia. Kwa mfano kama bado ni mdogo sana, kama ataamua kubaki kwamba anaweza kaolewa kuingia, tutamruhusu, hatuwezi kuambana. Lakini tutakapoongea naye kama atakuwa amekubali na maamuzi ya familia, basi itakuwa hivyo. Mshono kwanza alikuwa anatoka kanisani, akapigiwa simu kwamba aende kumchukulia kijana wa ndugu yake cheti ambaye alikuwa amemaliza form 6 kule Mwanga, amtumie. Ndio sasa amejiandaa kwa ajili ya kuenda kuchukua cheti. Alikuwa njiani ana pikipiki, akakutana hiyo ajali ambako huyu mwenye gari ambaye alikuwa na overtake gari akakutana naye akamgonga, akamvunja mguu mara tatu. Kwa hiyo aliumia sana kiasi kwamba ile damu ndio imesababisha mpaka mauti wake umemkuta.